Mkoi TV.
Leo hii ninakuletea tukio hili la ajabu na kweli na litakalo kushangaza pia. Linahusu binadamu hawa walioamua kula nyama za binadamu wenzao kwa siku 72 ili kuokoa maisha yao. Ni nini kilitokea? Tafadhali ungana nami. Jina langu naitwa Hilal Kanal. Utakumbuka kisa cha ajali ya ndege iliyotokea mnamo mwaka 1972. Ni ndege iliyoanguka Amerika ya Kusini kwenye milima ya barafu ya Andes iliyopo katikati ya nchi ya Argentina na Chile. Kati ya abiria na waendeshaji 50 waliokuwemo, pia wachezaji wa mpira wa rugby kutoka nchini Uruguay, waliotoka hai ni abiria 16 tu ambao walipatikana siku ya 72 tangu kutokea kwa ajali hiyo katika umbali na ukubwa wa maelfu ya kilomita za milima ya barafu iliyoungana. Kipindi ajali hiyo inatokea, abiria waliotoka hai walikuwa 27, lakini baadaye wengine wachache wakapoteza maisha kwa majeraha na baridi kali, na wengine wanane zaidi walikufa kwa kufunikwa na maporomoko ya barafu. Siku zote waliishi kwenye mabaki ya ndege hiyo wakiamini wangelipatikana na kuokolewa, lakini haikuwa hivyo, kwani siku chache baadaye waliishiwa mabaki ya chakula na kuanza kukata nyama za maiti na kula, wakianza na mwili wa rubani. Wachache walikataa mwanzoni kufanya hivyo, lakini baadaye hali ilizidi kuwa mbaya, nao walijiunga kula ili kuongeza siku za kuishi. Baada ya kuingia mwezi wa pili, wawili kati yao walijitoa muhanga na kuondoka kwa kutembea mamia ya kilomita, wakipanda na kushuka milima mabarafu kwa kubahatisha huku na kule, wakiwa wamepakia vipande vya nyama ya maiti ili wasife njaa. Walitembea safari ya kifo mkononi kwa muda wa siku 8 hadi walipoona mto na kuufuata, na kwa bahati nzuri walikutana na mtu akiwa na farasi ng'ambo ya mto huo, na wakaanza kuwasiliana naye. Hapo ikawa sababu ya uokovu wao na wengine waliobaki kwenye tukio hilo, baada ya habari kusambaa kuwa kuna wahanga wa ajali hiyo wamepatikana wakiwa hai. Wanasema sababu ilikuwa ni uzembe wa marubani kujaribu kukatisha kwenye milima hiyo na kujikuta katika mlima uliochomoza urefu kuliko usawa wa ndege ilipokuwa inapaa na kugongana na ncha ya mlima mmojawapo, ambapo ulikuwa hauonekani vizuri kwa sababu ya weupe wa barafu na mawingu kufanana. Ni ajali ya kweli kabisa na yenye kuhuzunisha na mafunzo ndani yake katika maisha yetu. Sasa swali ni je, kwa mazingira kama hayo yaliyowakuta watu hao hadi kupelekea kula nyama za binadamu wenzao, kama yangekukuta wewe ungelifanyaje? Ungelikubali kufa na njaa au kula kitoweo cha mwanadamu mwenzio ili uweze kuishi?
Mkoi TV.